Mwana Has Billion, moja ya ndoto ambazo aliwahi kuwa nazo RayVanny Vanny Boy ilikuwa ni ndoto ya kufika BBC, na ndoto ya kufika BBC ikatimia. RayVanny akafika BBC, akawa ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa pia kuweza kutimiza hiyo ndoto. Lakini kwenye moja kati ya exclusive interview ambayo alikuwa nayo pale BBC, aliulizwa zipi ni ndoto zako zingine kubwa? Akasema ndoto zangu kubwa ni siku moja kuwa miongoni mwa watu wenye ushawishi kimziki, kuwafanya watu pia watamani kuwa kama mimi, na baadaye pia kuwafanya waweze kuona kile ninachokifanya kwamba ni kikubwa. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuviweka wazi ni kutamani hata wazungu watamani kupiga naye selfie. Nilicheka of course mara baada ya kuweza kusikia kile ambacho alikuwa anakiongea, lakini zilikuwa ni moja kati ya ndoto ambazo alikuwa nazo. This time tunapomzungumzia RayVanny kupitia video ambayo pia unaitazama, inamuonesha akiwa amefanikisha hizo ndoto kwa kiasi kikubwa zaidi, na watu pia wana uwezo wa kuona kile ambacho amekifanya. I guess pia mwana Has Billion una uwezo wa kuona kile ambacho amekifanya. Zimekuwa ni moja kati ya ndoto ambazo tunasema the dreams ama dream came true. Zimefanikiwa ndoto ambazo alikuwa anatamani kuweza kuwa nazo. And I know pia mwana Has Billion, moja vitu ambavyo inabidi utambue ni kwamba Baba Levo aliweza pia kushare hii clip, akaweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Ati RayVanny, elimu kwa njia ya teknoloji, kila hatua ni dua baba. Yani kila hatua ni dua. Na aliweza kuandika hivi Baba Levo kwa sababu tu moja ya post ambazo ameziweka recent ni yeye pia kudai ya kwamba anatamani kuweza kuwa na elimu kwa njia ya teknolojia, na moja kati ya elimu ambazo alikuwa anatamani kuwa nazo ni kuweza kufanikisha elimu mpaka degree. Ni moja kati ya message ambayo aliandika pia kwenye akaunti yake ya Instagram akisema kwamba anatamani kuja kusoma mpaka apate degree ifikapo mwaka 2029 amalize masomo, ifikapo mwaka 2030 aipate degree yake. Mimi nikasema sio mbaya. Moja ya story ambazo pia zina inspire ni pale mtu ambapo anakuwa na seti malengo ambayo anatamani kuwa nayo, then baadaye anayapambania kuhakikisha anafanikisha, lakini pia kwa kudra za Mwenyezi Mungu kuna time ambayo anafanikiwa kweli kufanikisha kile ambacho alikuwa nacho kama sehemu ya malengo. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kusogeza karibu na update nyingi zaidi, na miongoni mwa update ambayo sina budi kuacha nayo ni hii story ambayo hauna budi pia kuitazama. Naomba nikuache na hii hapa.
Master J kaongea ukweli, watu wamemchukia. Ule ndio ukweli. Usiseme nimemsaidia mtu, sema tumefanya biashara. Neno kusaidiana halipo tena. Ile ni biashara. Bwana mdogo kaongea ukweli kutoka moyoni kwamba brother, ulikofikia umenikosea, sababu yeye ndo kaanza kuandika. Sasa unamwandika mwenzio, unategemea kitu gani? Ya kwake mangapi sisi tunayo sasa na tumekaa kimya. Usivuke hatua ya heshima yako, watu wanakuheshimu. Yule bwana mdogo mpaka leo bado anamheshimu. Anatakiwa na yeye amheshimu kwa level aliyofikia Harmonize sasa hivi, hata yeye mwenyewe anatakiwa amheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia hatua na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa awaheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza. Kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hebu nikuulize kitu. Kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza. Na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake? Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother, Wasukuma tumenyooka.
Kama tunanyosha.
Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax, sio muda wake, ni muda wa Konde Boy Jeshi akubali.
Finishing tayari imekwisha. Ni muda wa Konde Boy Jeshi amheshimu mdogo wake, amheshimu ndo nafasi yake, amheshimu ndo muda wake. Kama sisi tulivyomheshimu yeye kwenye muda wake, tulimheshimu. Na yeye sasa hivi awaheshimu wengine. Kila kitu kina muda wake mzee baba. H baba wa zamani sio wa sasa mzee baba. Mimi nilifulia. Kwa nini usikubali kuna muda wako na kuna muda ambao tukifika hali ni tete? Mzee baba, nini tatizo? Kuna muda unafika, kubali, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo akubali akatae, sasa hivi ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ndo kamaliza mzee baba, kamaliza kila kitu.
Okay, sawa. Hii ndo nchi pekee ambayo haina tuzo za mziki, la wasanii wetu wanafanya vizuri sana.
Nani anakuambia ina tuzo?
Hatuna tuzo za mziki.
Sema hii ndio nchi pekee inaongoza kwa watu kununua tuzo. Unakwepesha nini?
Okay, mi swali langu sidhani kama
Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Usihangaike. Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Kama kuna tuzo ya halali hata mmoja ajitokeze, anifuate, aniite mimi. Achana na hizo kuona zote, aniite mimi. Anaambia na tuzo ya halali hapa H Baba. Alafu mimi nimfunue mwanzo mpaka mwisho na alichokifanya. Mimi sina kuchana, mimi na tuzo zangu zetu H Baba Family Awards. Unazijua? Worldwide hizo mzee baba.
dunia
Ya, watoto wangu pale walipo, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 yule, ana tuzo 16. Nyinyi si hamjui nyuma pazia tuzo wanafanyaje? Na ndio maana juzi mimi ni mzee wa fact baba, ndio maana juzi umesikia wao wenyewe wamesema, jamani, kitendo alichofanyiwa mdogo wetu Zuchu sio kizuri. Naongea uongo?
sahihi.
Aliongea nani? Si Nandy mwenyewe. Mpaka Nandy naye kaamua, anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni H Baba. Hamtaki kuongea hilo.
Hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa. Umetakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndio muasisi na ndio mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo za nini? Kuna watu walitoa hela kwenye hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Ya nini sasa mnajiumiza?
Hao watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Muziki unaongea. Wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao. Hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi, unabishana na muda wa mtu, unabishana na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi Harmonize, ndio muda wake mzee baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.